Leo kwenye Chafu za Mtaa ndani ya Awesome TV.
Leo tena ndani ya RanAwesomeTv, everybody knows chafu za mtaa. Leo niko pande za Sinoni, ila sio daraja mbili ama nini? Na leo nimekutana na mtu mbadi hapa, anaitwa Chajo P kama kawa, au sio?
Yeah, man.
Leo na story mbili tatu za kuzungumza naye nini kuhusu harakati za mziki na mambo mengine mengi, so usichoke wala usitoke, ama nini? Vipi bro?
I say poa baba, good sana.
Good. Sawa sawa.
Yeah.
Chajo P, everybody knows wanakujua nini, bado unafanya harakati chini ya reli, si ndio?
Yeah, man. Really man.
Sawa sawa. Unajua maisha ya mziki yana safari ndefu na kila mtu ana safari yake.
Kweli kabisa.
Kila siku akitoka ndo inasemekana, ila chini kuna mambo mengi chini ya kapeti, au sio bana?
Kweli kabisa.
Sasa mimi nilikuwa nataka kujua safari yako ya mziki yani kifupi tu, ilianzia wapi?
Ni kweli. Mziki ni harakati, na ukishasikia harakati ujue kuna mambo mengi yani. Kuna hisabati zinazokuwa zinatumika pale ndani. Kwa hiyo hadi kufanikisha mziki lazima kuna hatua fulani utakuwa umepitia. Na ukishafanya hizo vitu lazima kuna changamoto zinakuwa pale katikati. Hadi kufanikisha ndo unakuwa umefanya mziki. Na hizo changamoto ni nyingi sana kwa msanii. Kwa msanii kama mimi Chajo P wa kitambo kutoka chini ya reli. Yaani changamoto nilizopitia ni nyingi sana kwa sababu kwanza mi mwenyewe sina ajira, sijaajiriwa, ila ni mjasiriamali, mfanyabiashara, naiparangana na hali yangu, sina support yote, useme labda na sponsor kwa ajili ya kusogeza kazi zangu mbele.
Sawa sawa.
Okay, kwa hiyo mara nyingi sana nakuwa natumia nguvu kupush kazi zangu yani, kwa sababu kurekodi ni hela, kufanya video ni hela, kwenda media ni hela.
Kupush.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vyote vinahitaji hela. Sasa mimi ninavyokuwa pale kama msanii, sina vitu kama hivyo vyote, sina sponsor kunisupport kwenye hii game. Kwa hiyo kuna magumu kibao sana ambayo nakuwa napitia hapa.
Okay. Bana, leo ndani ya Chafu za Mtaa tuna story mingi na Chajo P wa kitambo ama nini? Sasa Mr. Chajo, vipi kuhusu media za Arusha zinawasapoti vipi ma underground endapo utapeleka kazi yako, au ndo ile masuala ya mkono mtupu au lambwi au wanafanya fair?
Yeah, man. Ni kweli kabisa, ni kuhusu media za mtaani, media za hapa Arusha kweli zinajitahidi sana kutusapoti underground na mziki wa Arusha anajitahidi sana kupromote, ila sometime pasipokuwa na kitu kidogo huwezi yani hata kumpigia presenter simu ukasema unataka ufanye naye kazi au akupigia ngoma yako au unataka interview, lazima kuna kitu kidogo tu angalau unaweza ukamchangia. Ndo hapo utaweza kupata support kuhusu media.
Sawa sawa. Sasa Mr. Chajo, nilikuwa nataka kujua kitu fulani kutoka kwako. Vipi, una record label yoyote? Yaani kuna studio ambayo imeshakuwekea mkataba au bado unapambana huku na kule kutafuta record label?
Okay. Mi kwa mziki wangu mi binafsi kama Chajo P. Chajo P mi ninavyojua mimi ni mvuja jasho. Huwa naparangana kuhakikisha nafanikisha kazi zangu zote. Japokuwa kitambo sana niko na mwanangu Manetox Record, ni muda mrefu sana tumefanya kazi tokea yani tukiwa underground tukiwa wadogo sana. Ila kutoka ngazi kwa ngazi tunaenda kwa sababu maisha yanahitaji angalau support kidogo ili mtu aweze kusogeza. Kwa hiyo nakuwa na mwanangu tunafanya harakati nyingi, tunajitahidi kupushi. Japokuwa siwezi kusema kwamba labda ninao labda lebo au labda kuna studio ambayo mimi narekodi bure. Angalau hata kwa mwanangu hapa kidogo, japo sitalipa ile hela ambayo ni ya kurekodia haswa kwenye studio zingine, naweza nikampa kidogo angalau hata maji ya kunywa, si unajua zile au za maumeme, yani tunahitaji za maumeme yani. Kwa hiyo tunaweza tukachangia kidogo kwa ajili ya kusogeza harakati, tukasogeza harakati zikaenda mbele. Kwa hiyo vile vile bado tunalia sana wasanii kwa upande wa pesa yani. Maana pesa ndio kitu ambacho kinaweza kusababisha mtu kafanya jambo lolote angalau kwa urahisi kidogo, kusema una push.
Sawa.
Baba.
Unajua mziki ni hisia ama nini? Na kitu chochote wewe huwezi tu kulala ukaamka ukajikuta.
Ni kweli man. Ni kweli.
Lazima kuna mtu alikuinspire ili uende kwenye hilo tukio lako unalolitarajia ama nini?
Kweli.
Vipi kuhusu game, wewe nani amekuinspire mpaka ukaamua na wewe kusema hey, mimi Mr. Chajo P wa kitambo na mimi acha niwe msanii yani. Maana yeah,
Ni kweli kweli man. Yaani kwa hapa Tanzania au Ulaya?
wherever kote tu.
Mi kweli nilipoanza kupenda mziki Nilianza kupenda mziki nilikuwa nikiona kina 2PAC wanavyofanya show, wanavyoonekana, watu wanavyokubali mtaani kwao. Alafu nikiangalia tu ni wauni wanaishi maisha fulani yani, lakini wanaweza kukizi yani basic needs zao kupitia mziki na bado wanapata fans nini, wanashine. Kwa kweli nilitamani kule ndo ali-inspire mimi kutamani kufanya mziki, na ndo nikaanza kufanya mimi harakati kuanzia kipindi hiyo. Nimeanza kuona movie yani na kuona show za wasanii wa nje wanavyofanya.
Okay, wewe umesema 2PAC ikakuinspire kwa nchi. Vipi kwa Bongo? Hamna mtu yote aliyekuvutia kwenye game?
Hapa Bongo kuna wasanii kama kina Chindo Man, Mtengwani. Ilikuwa kuna show kibao zinazotokea kama Via Via. Kulikuwa kuna show nyingi sana. Yani hiyo show ilini-inspire sana, maana nilikuwa nikitimba hapa nakutana na underground kibao wanafanya mziki, yani ile kitu ambacho ukisikiliza mwenyewe unapata attention kwenye akili yani.
Sasa brother, wewe inaonekana kwanza ni hip hop moja ngumu ama nini?
Yeah. Ni real man, real.
Lakini sasa kwa hapa Tanzania siku hizi bana, wanaotoboa wanaotoka ni watu waliolainisha, wameswitch kidogo. Umeona?
Kweli.
Tunaona kabisa kina Lundunu wanafanya harakati lakini bado haziendi ama nini?
Kweli man.
Kina Niki huwezi mfananisha Nikki Mbishi na Niki wa pili, japokuwa wote ni wana hip hop ama nini? Sasa umejipangaje kuhusu kuswitch kidogo ama utabaki kwenye ile midundo migumu yani?
Ukweli bana kuhusu mziki, mziki ni kitu fulani kipana sana yani. Alafu mziki ni kama spirit. Yaani kitu fulani kila mtu anafanya mziki kwa madhumuni yake. Kama mi binafsi nimeamua kufanya mziki kwa sababu ya kufikisha ujumbe kwenye jamii. Yaani kufikisha, kuna kitu ambacho nataka niambie watu ambapo naona pale wanapoenda wrong. Mimi nataka kufikisha ujumbe fulani. Kwa hiyo ndo maana dhumuni langu la mimi kufanya mziki. Lakini kila mtu anafanya mziki kwa madhumuni yake. Kuna mziki tofauti sana, ndio maana sisi tunapenda sana hip hop kwa sababu kuna mziki ukiangalia kama Bongo Flava hivi, kwa wasanii wengi jinsi tunavyojua Bongo Flava ni miziki ila kuimba na kubembeleza sana mambo ya mapenzi yani. Kwa hiyo miziki kama ile inakuwa sometime inakuwa kama vile inaleta inashawishi jamii kupotea na kufanya vitu fulani ambavyo sisi tunaona sio vizuri katika jamii.
Endapo ukafanikiwa kutoka brother ama nini, ukafika kwenye top pale, kwa vitu gani utazingatia kuwasaidia underground? Yani vitu vikuu hata viwili tu, yani kuwapush na kuwashika mkono, maana waliotoka labda huenda hawajawahi kukusupport wewe, utasupport vipi harakati za underground? Maana umeshapitia mengi na unajua wapi pagumu, wapi palaini.
Okay, ni kweli. Yaani mimi mwenyewe hadi sasa hivi japo ni underground, ila kuna support kubwa ambayo natoa kwa underground wenzangu. Mimi WhatsApp na group langu linaitwa Newman, ambalo ni group la WhatsApp ambao nimeadi tu wasanii. Kwenye ile group pale huwa sometime, yani kwa wasanii wengi huwa tuna share link na tunasambaziana kupitia magroup mengine. Kwa hiyo ni support tosha ambao mimi naweza kusupport underground mwenzangu ambaye anakuja na ana kazi yake, ambaye siwezi kumsupport kwa upande wa pesa, ila kuna njia ambazo naweza kumsupport hata kwa kumpush kupitia mitandao ya kijamii. Maana mitandaoni kama Facebook tuna mafans kibao kutoka Dar es Salaam, Singida, mikoa mbali mbali, yani mikoa mingi sana yani. Tuna mafans kibao ambao huwa wanatamani kusikia mziki wetu na hatuna namna ya kufikika kule kwa sababu ya media. Kwa hiyo sometimes tunashare kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni push ambayo naweza nikawapa machizi wangu, masela zangu wote wa karibu.
Basi mpenzi wa RanAwesomeTv, Chafu za Mtaa, everybody knows. Catch me, watch me, Jabulani Kaliyao, host mmoja hatari sana ama nini? Kabla sijamaliza na wewe brother Chajo P, ama nini?
Yeah, man.
Umefanya ngoma mingi, ila naamini siku zote lazima kitu kimoja lazima kiwe best. Umeona hata wachezaji tunaona, lakini lazima kuna mmoja anaonekana bana, huyu jamaa anabeba timu. Vipi kuhusu ngoma zako? Ngoma gani wewe unaona kabisa hii inabeba timu yangu?
I say kwa kweli nina ngoma nyingi sana yani. Na ngoma kama 15 hivi. Lakini katika ngoma zangu yani kila ngoma huwa ina feelings zake na ina hisia zake. Kwa hiyo kuna ngoma yani kama ukiangalia ngoma yangu ya Hatuna ni ngoma moja ambayo inani inspire sana kufanya mziki. Kuna ngoma kama Ikatai, kuna ngoma Kibao yani, kuna Hola. Ni ngoma ambazo yani nikizipiga tu hata mashabiki wangu na mafans wangu wanafurahi yani, wanaona kweli hizi ngoma huyu msanii anahitaji kupushiwa na kupata support ili aweze kwenda mbele.
Kama kaa mpenzi mtazamaji wa RanAwesomeTV nini, usichoke ama nini? Ndugu yangu Chajo P wa kitambo, au sio?
Yeah man.
Amenitajia mikono yake mitatu. Yeye anahisi kwamba hii mikono ni hatari. Kuna hatuna, haikatai na hola.
Na Hola. Yeah man.
Sasa tunaomba utupatie yani mojawapo Kati ya hizo ngoma wewe unaona baridi?
Okay. Mimi kwa kipindi hichi, yani ngoma ambayo inanikosha sana ni ngoma yangu ya Haikatai. Japokuwa hatuna ni best song, ila Haikatai huwa inaniinspire sana kwa sababu ni kauli ambayo imekuwa imebamba sana mtaani yani. Au nilikuwa na machizo akiniambia niwape mistari na wapa Haikatai. Yaani Haikatai inaanza kama verse ya kwanza nakwambia I wonder how, I wonder why. Napiga mishe zangu na deal na Masai, Wachaga, Warangi, Wachina mpaka Watai. Nasaka dolari usiku na mchana hazijai. Nafanya mambo mengi na mengi mengine, nikicheki maujanja vipi nita make money, money more, isije kuwa maneno hadi wo, mpaka ikawa hadi wo. Tajiri bahili halali kusaka shilingi, alfajiri mejiri tabiri panga misingi, hali ni gali rijali hali kwa bibi, tunasonga hatujali ni mbali nyuma haturudi.
Sawa sawa.
Yeah, yeah, man.
Kali sana mani. Inaitwa Ikatai ama nini? Vipi Mr.
Yeah.
Chajo P, tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii? Jina gani unatumia? Instagram, Facebook, wherever.
Yeah, okay. Facebook mimi unaweza kunipata kwa jina la Chajo P wa Kitambo. Instagram unaweza kunikuta kwa jina la Chajo Mtu. Na vile vile ngoma yangu ya Ikatai unaweza ukaikuta kwenye blog ya Baba Lao ambao ni mchizi wetu anayesupport sana kazi za underground wenzetu. Kwa hiyo nafurahia sana na nampa big up sana Baba Lao blog kwa kusupport kazi zetu.
Okay. Sasa vipi kuhusu mixtape nini au album wherever, yani umejipangaje kuhusu hizo vitu?
Yeah. Kama nilivyosema na nyimbo karibia 17 18. Kwa hiyo mi naamini albamu yangu iko tayari na nasubiria sana nije kuwakilisha kwenye show inayofuata ya Inua Vipawa. Ndo nategemea hata kuuza albamu angalau, kwa sababu watu sasa hivi wameanza kuulizia albamu kama unavyoniuliza hapo babao. Kwa hiyo nategemea albamu yangu nitoe hivi karibuni sana, kwa sababu ni mawazo ambayo yalikuwa yananisumbua sana kichwani.
Sawa sawa. Okay, sawa. Kuna kitu nimekisikia kipya kinaitwa Inua Vipawa ama nini?
Yeah man, yeah.
Na hii sio ni movement ya hip hop kuinua mziki wa machizi, si ndio?
Vipawa. Kweli baba.
Sasa kwa wapenzi wa Arusha, si ndio bana?
Yeah man.
Maana wa mbali labda yuko mbali. Hiyo show inapigika wapi ili watu waweze kujivuta, au tunapataje mlolongo mzima wa hiyo show ya Inua Vipawa?
Hiyo show ya Inua Vipawa inafanyika katika uwanja wa Chalinze na yote iko chini ya udhamini wa Money Talks Record na Machaliwa Kiskuli.
Okay.
Kwa hiyo show inafanyika chini ya reli, wanaita chini ya reli, yani Unga Limited kushuka chini mpaka dampo.
Sawa.
Kule ndo mahali wasanii wanapopatikana wengi ambao katika show ya Inua Vipawa wanashiriki, na tunahitaji kusapotiana, kuonesha support kwa kila mmoja ili tuweze kufikia malengo, yani kwa sababu tunajua hata huku chini kuna watu wenye vipaji sana, yani sio kwamba vipaji viko tu juu, hata huku chini watu wana uwezo sana.
Sawa sawa.
Okay.
Basi sawa. Asante Chajo kwa muda wako kuwa na mimi pamoja ama nini?
Yeah, man.
Tunakushukuru sana, baridi yani.
Poa man.
Ama nini?
One love man.
Peace sana. Endelea kuwa na sisi Ran Awesome TV.
Together sana. Yeah man.